Kuwa Bwana Jongo, kijana wako amekuja hapa na amehoji mambo magumu mno. Swala la miaka 20 iliyopita, hivi ni nani mwingine alikuwa na siri hii? Hata mimi imenifikirisha sana. Kwa namna anavyoongea mwanao Crispin, yaonekana amehakikishiwa jambo, maana ameeleza tukio kama namna lilivyokuwa. Ni lazima kuna mtu atakuwa anajua siri hii na ameamua kumwambia Crispin. Dr. Razack, au umeamua kunisaliti? Jongo, mimi nawezaje? Na ni kwa faida zipi hadi nikusaliti?
Mama, nimemkumbuka sana baba kwa hakika. Natamani kumwona. Naomba unipeleke mjini.
Dennis mwanangu, subiri tupate pesa. Hatuwezi kwenda mjini kiholela. Ni lazima tuhakikishe tunakuwa na pesa ya kutuhakikishia maisha ya jijini. Wewe unajua hatuna pa kufikia kwa sasa. Mwanangu, hata baba yako najua amekumisi sana. Baba yako anakupenda upeo. Hawezi kukaa muda mrefu bila kukuona.
Zakia, unajua tunafanya haya kwa heshima ya mume wako. La sivyo ulitakiwa kwenda kujibu mashtaka yako mahakamani. Angalizo, hili swala likijitokeza tena kwa namna yoyote ile, hatutakuwa na cha kujadili. Kumbuka sheria zimewekwa kwa ajili ya kuwajibisha watu. Tulichokifanya hapa ni uvunjaji wa sheria. Sasa hatutafanya tena haya makosa kwa mara nyingine.
Mheshimiwa, kwanza mimi ni washukuru sana, na kingine naapa kwa Mungu wangu, haki ya Mungu, yani nimekoma mimi jamani. Jela sio nzuri, nisaidieni kutoka. Habari yako dada? Samahani, mimi ni mgeni. Kuna mtu namuulizia. Anaitwa Milfat au Mama Dennis.
Jina hilo ni geni kwangu. Kwani hana jina jingine maarufu huyo mtu?
Nadhani hata yeye amerudi huku kijijini siku si nyingi. Mimi ni mzazi mwenzake, ndiyo baba Dennis.
Oh, ninachoweza kukusaidia labda nikupeleke nyumbani kwa mwenyekiti. Yeye itakuwa rahisi kukupa msaada.
Nitashukuru sana dada. Tafadhali ningeomba tuelekee.
Mama, hivi pesa ni muhimu sana katika maisha yetu.
Bila shaka mwanangu Dennis, hata sisi tungekuwa na pesa tungeendelea kuishi mjini kwenye ile nyumba nzuri yenye umeme na maji. Kwa kuwa hatuna pesa ya kulipa kodi, ndiyo maana tumerudi kijijini. Dennis mwanangu, Usisahau kusali na umuombee baba yako awe mwenye afya ili umuone tena na mfurahi pamoja.
Mama, nimeshajipa tumaini. Naamini siku moja tutapata pesa na hatutokuwa tena masikini. Na pia nitamsaidia baba yangu aweze kuona tena.